Asante sana kwa kuendelea kwa nasi. Karibu. Hii ni Shajara. Kama ambavyo tumekujuza, tunajadili leo ikiwa ni siku ya kichaa cha mbwa duniani, umuhimu wa kufahamu kuelimika pia kuhusiana na hili. Na kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, takriban watu 55,000 hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa wa kichaa cha mbwa ambao unasababishwa na kuumwa na mbwa, na mara nyingi pia kuumwa na mbwa hutokea katika bara la Asia pamoja na Afrika kwa mujibu wa tafiti hizo. Na kule India kuna asilimia kama 30 hadi 60 hivi ya matukio ya kichaa cha mbwa na vifo nchini humo, na ni miongoni pia mwa yale ambayo yanaathiri zaidi ya watoto chini ya umri wa miaka 15. Kwa kina zaidi kuhusiana na ugonjwa huu tuko hapa na Daktari Dr. Peter Mbelele kutoka hospitali ya magonjwa ambukizi Kibong'oto, na tutafahamu zaidi. Bila shaka nimesema vizuri.
Yes,
Kibong'oto.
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 Asante sana, karibu sana dokta.
Asante sana mwandishi wa habari.
Shukran sana.
Yes.
Pengine tuanze kwa kufahamu ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa ni ugonjwa wa aina gani?
Okay, okay, asante sana. Labda nianze kwa kujitambulisha kisahihi zaidi ili watu wajue tunaongea na mtu wa namna gani. Jina langu naitwa Dr. Peter Mbelele. Mimi ni daktari bingwa wa magonjwa wa microbiolojia na magonjwa ya kuambukiza. Na kwa microbiolojia manake nilitamani nitaje micro profession yangu kwa sababu inaendana na siku ya leo ya kichaa cha mbwa. Siku ya kichaa cha mbwa huwa ni maadhimisho ya kila mwaka tarehe kama ya leo, yanakuwa na maana mbili. Cha kwanza ni kumbukizi ya mtaalamu wa microbiolojia ambaye alikuwa ni Mfaransa aliyefariki miaka hiyo na ndio aligundua chanjo ya kichaa cha mbwa kipindi hicho. Lakini kazi ya pili sasa ni ku create awareness kama ulivyotangulia kusema kwamba takriban watu 60,000 kila mwaka wanafariki kutokana na kichaa cha mbwa, na hiyo inakuwa ni ku create awareness kwa wananchi ili watafute, wajue namna ya kujikinga vizuri. Sasa kichaa cha mbwa ni ugonjwa ambao unasababishwa na kirusi, na kirusi hiki ni cha kichaa cha mbwa, na mara nyingi sana kama ulivyotangulia kusema kinawapata watu ambao hasa wa chini ya umri wa miaka chini ya miaka 5. Lakini kwa leo tunaazimisha na kauli mbiu kwa mfano ya mwaka huu wanasema One Health na Zero Death. Sasa nilitaka niongelee kidogo One Health maana yake ni afya moja kwa Kiswahili. Na ugonjwa huu wa kichaa cha mbwa huo unasababishwa sana sana, anayesababisha ni mnyama mwenye kichaa kwenye hivi virusi vya kichaa cha mbwa. Na mnyama anapokuwa, unaweza ukamwambukiza sasa kutoka kwa mnyama unakuja kwa binadamu. Ndio maana ya tunaposema afya moja, maanake ni magonjwa ambayo yanatoka aidha kwa wanyama au kwenye mazingira yanamshambulia binadamu. Ndio maana ya afya kwa pamoja.
Kabla ya kuangalia namna ambavyo unatoka kutoka kwa mnyama kuja kwa binadamu, nataka tujue huyu mbwa anapataje huu ugonjwa, nini kinafanya anapata huu ugonjwa?
Sasa mara nyingi sana kirusi cha kichaa cha mbwa kwa bahati mbaya huwa ambaye anakimiliki, mwenye hatimiliki ni mbwa. Yeye anakipata tu labda kwenye mazingira, na yeye anaweza kama ameambukizwa na mtu mwingine. Yeye kwa hiyo kinakuwepo tu ndani ya mwili wake kiasi kwamba inapopata sasa mazingira
Kwa hiyo yeye anaweza akaambukizwa na mtu au na mbwa mwenzake.
na sana sana na mbwa mwenzake. Chance ni mbwa mwenzake kwamba kwa sababu anaweza kwa sababu ili apate kutoka kwa mtu lazima huu mtu awe na kichaa cha mbwa. Na ambako sosi ni
Kwa mtu anaweza akamwambukiza hata mbwa pia.
sasa sosi ni huwa ni mbwa mwenye kichaa cha mbwa. Na binadamu hawezi kuwa na kichaa cha mbwa yeye kabla hajapata kutoka kwa hajaambukizwa kutoka kwa mbwa.
Ambukizwa.
Yeah, kwa sosi inakuwa ni hivi.
Sawa, sasa swali langu ni hilo kwamba nini au ni umesema ni kirusi kinakuwepo tu kwenye mazingira ama kuna vitu fulani ambavyo vikifanyika vinaweza vikafanya labda mbwa labda amekula kitu fulani ama ameenda sehemu fulani na vitu kama hivyo. Labda mtufafanulie hapo vizuri.
Yes. Kwa kawaida ni kwamba mbwa, kuna wanyama sio mbwa peke yake anaweza akawa na kichaa cha mbwa. Labda nilitaka niseme hivyo.
Ndio.
Kuna baadhi ya wanyama wengine hasa wanaokaa porini kwenye misitu yetu. Kwa mfano, popo pia anaweza akawa na kichaa cha mbwa. Kwa hiyo mbwa anaweza akaa katika mazingira labda ya misitu huku aliko au kwa wanyama wengine, Katika mazingira yake na yeye akapata kutoka huko. Kwao kinakuja. Kwa hiyo tunamwongelea mbwa zaidi kwa sababu ndo tuko naye kwa karibu kwa binadamu. Hata paka na anaweza akawa na kichaa cha mbwa. Kwa unaweza kukuta kama kutakuwa na ugomvi sasa, interaction kati ya wanyama wengine na mbwa ambayo tuko naye, chance ya kupata ndio inavyokuwa. Yes.
Na ugonjwa huu ukimpata binadamu unakuwa ni ugonjwa wa namna gani?
Sasa kwanza kabla ya hapo Hilda, nataka nijue unavotoka kwa huyu hawa wanyama, kwa mbwa ama mnyama mwingine ambaye ana ugonjwa, unaingia kwa binadamu, unaingia kwa namna gani?
Yes. Ndio. Yes.
Ni kwamba labda umeng'atwa ama mbwa amekulamba ama ni katika mazingira gani ambayo sasa mbwa anaweza kukuambukiza?
Yes, asante sana. Kwa kawaida ni kwamba ili uweze kupata binadamu, mtu apate kichaa cha mbwa, kuna njia hasa hasa ni mbili kuu. Cha kwanza ung'atwe na mbwa. Na mbwa kwa sababu wale vile virusi vinakuwa kwenye mate, kwenye kimiminika zaidi. Hakikai kwenye sehemu ambayo nikaa kwenye kimiminika kama mate, ukiachua mate ya mbwa na akakung'ata akakukwaruza, yale mate yenye vimelea sasa kile kirusi cha kichaa cha mbwa kitaingia kwenye mwili. Kikishaingia kwenye mwili na kina hatua mbili. Cha kwanza kinaweza kikakaa kwenye labda kwenye tissues hapa, kwenye misuli, sawa. Lakini target moja wapo kabisa kinaenda kwenye mishipa ya fahamu. Yaani hakiishii tu kwenye, inaweza kikawepa, lakini ukishapata target inaenda kwenye mishipa ya fahamu. Na kwenye mishipa ya fahamu sasa inaenda moja kwa moja kwenye ubongo. Unaona? Kishafika kwenye ubongo, sasa kuna hatua ziko tano ambazo mpaka kuja kufikia sasa mtu anaanza kuonekana na madhara mpaka kutokea. Hatua ya kwanza huwa ni kuanzia unavyopata kile kirusi mpaka unakuja kupata zile dalili. Hicho kipindi kwa kitaalamu tunaita ni incubation period kwa kipindi hicho ambacho kinatofautiana. Inaweza kuanzia siku 30 mpaka hata baada ya miezi mitatu, in between kipo tu hapo mpaka kimesafiri. Lakini hatua ya pili kwa kitaalamu tunaita ni prodromal. Prodromal maana yake ni kwamba unakuwa na dalili tu zile ambazo si za kawaida. Yaani ni za kawaida tu kama kuchoka, unaweza ukawa na homa, unaona? Unaweza ukawa, yaani mtu anaamka tu anasema kama nijisikia kuchoka choka, yaani hakuna dalili ambazo ni ukiziona utasema hizi ni za kichaa cha mbwa. Lakini kuna kuwa na hatua ile ya tatu ambapo tunaita ni acute neurological phase. Hiki ni kipindi ambacho sasa unaanza kupata dalili za kuhusiana na mishipa ya fahamu. Unaweza ukaanza kupata kuchanganyikiwa, wakati mwingine unaweza ukaanza kupata ukabweka kama mbwa, umeona? Wakati mwingine unaweza kubweka, unaweza kama sio kubweka unaweza ukajisikia kama watu wanakuongelea. Yaani huko tu umekaa lakini unasikia kuna watu labda wanakuongelea, lakini unaweza ukawa umechanganyikiwa, lakini pia unaweza ukawa pia na hasira tu. Kwa kipindi hicho sasa ni kinakuwa ni kile ambacho ni cha hatari zaidi. Kwa hapo sasa na mtu anaweza kaanza kukakamaa. Sawa? Kwa hiyo hizi dalili kwa baadhi na nini, hata mbwa mwenye kichaa nayo anaweza kama ana vile virusi na yeye anaweza akawa na hizi. Kwa hiyo unaweza ukawa unakuwa na tabia kama zile za mbwa tu, na yeye anakuwa anaweza akawa na zile za kwako.
Kwa hiyo mbwa ambaye ana kichaa cha mbwa ndio unaweza kumjua kwa namna hiyo kwamba
Yes, na yeye unaweza ukaona hiki kinachokisema, unaweza ukawa na, yaani unaweza ukawa anahangaika tu, hajatulia. Na anakuwa ni mkali. Unaona? Kwa hiyo anakuwa yaani anaweza kapita akabweka bweka tu hivyo hivyo, kwa anakuwa anashambulia. Kwa hiyo na mbwa naye kama ana kichaa cha mbwa, hizi ndo baadhi ya dalili na yeye anaweza kwa hiyo inakuwa imeshafikia kwenye hiyo hali ya unaanza kupata zingine, sasa unaanza kupata zile complications, na baadaye kama sio complication ndo mauti mtu anaweza akaupata, ambayo inakuwa ni hatua ile ya mwisho. Kwa, yeah.
Katika hiyo hali ya mtu anabweka, nini kinafanya sasa anabweka ama anakuwa na tabia za mbwa? Yaani ile kitu inamwathiri namna gani mpaka inafikia hatua hiyo?
Kwa kawaida, kwa sababu kubweka zile zinakuwa ni tabia zisizo za kawaida. Ni sasa na mtu mwenye ugonjwa wa akili. Kwa sababu unajua kichaa cha mbwa kina dalili zake ni kama mtu mwenye ugonjwa wa akili, afya ya akili. Na kwenye afya ya akili kinachosababisha ni kwamba kuna mechanism, kile kirusi kinaenda ndani ya mwili wako kwenye ubongo sasa. Kina trigger eneo fulani Ambacho wewe kina hiyo ni reaction ya effect kutoka kwenye ubongo wako. Yeah.
Sawa sawa.
Unasema kuna aina mbili za mbwa wenye kichaa. Kuna wale ambao usema mmoja unaweza ukamwona anahangaika hangaika, lakini wengine wanasema kuna wale ambao wako bubu, hawazungumzi zaidi.
Yes. Na ninasema kwamba kwa mbwa mwenye kichaa ambaye ana virusi vile vya kichaa cha mbwa, sio? Anaweza akawa nacho tu, yaani amekaa tu anacho. Na kuna mazingira ambayo huwa yanasababisha kilipuke. Kwa sababu kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba mbwa au mnyama mwingine anakuwa ni anakimiliki, ni cha kwake, anacho, kimetulia.
Yeah.
Kuna mazingira ambayo sasa anaweza kamba kinaweza ikasababisha kikaibuka. Kuibuka na mara nyingi kuibuka kwa kitu ambacho kimetulia huwa ni mabadiliko ndani ya mwili. Sana sana ni kinga, labda kinga yake au kuna riski ambazo zimesababisha katika mazingira yake tu kika stimulate, kinaweza kikatokea kwa namna hiyo.
Katika mazingira kama hayo, ikitokea sasa mtu ameng'atwa na mbwa, hafahamu kama ana hivyo virusi ama hana, nini ambacho kinapaswa kufanyika?
Asante sana. Kwa kawaida kama mtu akiwa na kichaa cha mbwa, hatua ya kwanza, kwa sababu tumeshajua ni unang'atwa na mnyama mwenye kichaa cha mbwa, hasa mbwa. Cha kwanza, yani cha action kama mwananchi tu wa kawaida, nataka nitumie maneno ambayo ni ya kawaida ya mwananchi ambaye anaweza kaelewa. Unachukua maji masafi, unajisafisha hilo eneo. Ndio hatua ya kwanza. Lengo ni kuhakikisha kwamba, kwa sababu tunajua kwamba unapong'atwa tu, sehemu ya kwanza ya kirusi kuingia cha kichaa cha mbwa ni kwenye misuli kama hivi. Kwa hiyo unakimbilia, unatakiwa uoshe na maji mengi ya kutosha eneo hilo, alafu baadaye unakimbia hospitalini. Kishafika hospitalini, nataka nitamke pia kwamba kwa bahati mbaya hamna tiba ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa, lakini kuna kinga. Kuna kinga baada, kinga za aina mbili. Nitaziongelea baadaye zaidi ili tuelewe na namna ya kujikinga. Ya kwanza ni tunaita ni post exposure prophylaxis, ni kama chanjo ya baada ya kuzuia kirusi na ya baada ya kung'atwa.
Baada ya kung'atwa sasa.
Sawa, ukishang'atwa, ukishafika hospitalini, na huwa angalau upate dozi 4. Baada ya kwanza, ya pili, ya tatu, na zina interval. Siku ya kwanza ukishang'atwa, ukishafika siku ya tatu, siku ya saba, siku ya 14, angalau ndani ya wiki mbili wewe ushapata nini? Angalau dozi zile 4 kwa mfululizo. Lakini njia ya pili ambayo sasa ni upande wa wizara nyingine, Wizara ya Mifugo. Sawa. Wale unatakiwa kuwachanja wale mbwa. Na tunaita kuna kitu ambacho hata Shirika la Afya Duniani na watu wote tunatakiwa tuwe na kitu kinaitwa mass dog vaccination. Unawachanja mbwa wote, kila mbwa anayetokea hakikisha kwamba amechanjwa. Na utaweza tu kukinga kama mbwa angalau akipata dozi 3 na yeye mfululizo. Na 3 hizi zinatokea kila baada ya, maanake kila mwaka unamchanja mbwa wako. Angalau ukiweza kuchanja kwa muda wa miaka 3 mfululizo, unaweza ukahakikisha.
Ndio, ndio.
Na hii mass vaccination mara nyingi wanataka kwamba angalau coverage kuanzia 70% na zaidi. Kwa hiyo sasa ukiangalia sisi tuko hivyo, lakini recommendation na nchi ambazo zinataka ili muweze kujikinga na kichaa cha mbwa, watu wachanjwe angalau 70% ya mbwa wawe wamechanjwa kwenye eneo hilo. Yes.
Sawa sawa. Kwa siku kama leo ambayo tunaadhimisha siku ya kichaa cha mbwa, ni kitu gani muhimu ambacho kinapaswa ama ni ujumbe gani ambao wanatakiwa uwafikie watu ambao wanafuga ama tuseme jamii kwa ujumla?
Asante sana. Kwanza ni kabla sijaja kwenye hilo la kwamba nini kinatakiwa kufanyika, kuna makundi ambayo huwa yanaathirika zaidi, ambacho ndo cha muhimu zaidi kwenye jamii, hasa watoto. Unajua watoto kwa sababu ya tabia yao, kama chini ya miaka 5 wanakuwa ndo unaweza kukuta wengi na wanapenda kucheza na kila chochote anachokikuta, mbwa akikutana naye, ndio maana wanapata kwa. Lakini sasa kwanza action ya kwanza, kwa sababu kama ambavyo kauli mbiu inavyosema One Health Zero Death, ili tuweze kufikia hivyo lazima sekta zote hizi zifanye kazi, sekta ya afya na sekta ya mifugo.
Ndio.
Sekta ya mifugo Kuchanja ni target.
Mm.
Sawa. Sekta sisi ya afya sasa kutoa huduma ambazo kama nilivyotangulia kuzisema ndio kitu cha ambacho ni cha kwanza. Lakini cha pili ambacho kinataka kama lilivyo kuu lengo kuu la siku ya leo ni ku create ile awareness, watu wajikinge na wajikinge, yani kuwa na tahadhari ya mbwa. Kama una mbwa nyumbani, hakikisha kwamba mbwa wako amepata angalau zizi na yeye amechanjwa. Kwa sababu sisi ndio wenyewe ndio tunamiliki mbwa, lakini yes, nitaka kusema hivyo.
Mhm.
Na kwa sababu unajua kwa nini nasema hivi?
Ndio.
Kuchanja mbwa ni rahisi kuliko kumtibu binadamu. Zile dozi nne ambazo nimezisema, dozi moja ukishataka kumchoma ni kama shilingi 25,000 mpaka 30,000.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo ili umalize zile dozi nne unaweza ukawa unahitaji kama angalau 100,000 kwenye dozi hizo kisha zikamilisha. Lakini kumchanja mbwa kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo haifiki shilingi 5,000.
Mm.
Dozi moja ya kumchanja mbwa ni shilingi 1,500. Sawa. Ila akija binadamu, sisi tuna hospitalini sasa, akija inabidi alipe shilingi 25,000. Sio, unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo lazima tu create hii awareness. Kwa wale wote ambao wanaomiliki mbwa, dozi ya kuchanja ni shilingi 1,500.
Mm.
Sawa. Na kama unataka kumchanja kwa miaka yote ile mitatu mfululizo 4,500, haifiki 5,000. Kwa hiyo tukiwekeza zaidi kwenye kuchanja mbwa tunaowafuga, tuna urahisi mkubwa wa kuisaidia kupunguza burden ambayo inaweza ikaja kwa binadamu. Na hizi gharama ninazosema ni nje ya usafiri. Kumbuka mtu aking'atwa na mbwa huwa haji peke yake hospitalini, atakuja na ndugu wengine, sawa?
Eh.
Kwa kuna gharama za usafiri, kuna gharama za muda ambao anaweza akawa amempoteza wakati akiwa hapo, sio, umenielewa? Kwa hiyo nilitaka nisisitizie kwa hapo labda, yes, kulingana na umuhimu wa ugonjwa wenyewe ambao tuko nao.
Sawa sawa.
Yeah.
Awali ulisema ugonjwa huu hauna tiba.
Ndio.
Kwa nini na kwa sababu gani mtu akipata dalili kama hizo za kubweka na nyingine anakuwa haponi?
Okay. Na asante. Kwa kawaida magonjwa mengi haya ya virusi huwa hayana tiba, mengi sana. Yaani ukiangalia yale magonjwa hayana tiba, yaani kutibu mpaka upone. Hata yeah, na kurejea katika, yani ile unajua kupona maana yake ni kwamba ulikuwa na kimelea, tumekitibu, tumekiua, hakipo tena mwilini mwako, ndio maana ya kupona.
Na kurejea katika hali ya kawaida.
Kwa hiyo hatuna hizo dawa. Hata HIV hakuna dawa ambayo inatibu, lakini kuna kilichopo ni tunaita ni supportive, kwa maana ya kwamba kwa supportive unaangalia kwa wakati huo una shida gani, tunakusaidia kwa wakati huo. Kama umekuja unakakamaa, tunakuweka kwenye mazingira ambayo uko hospitalini nao, kwenye mazingira ya hospitalini tunakuweka kwenye mazingira ambayo tutakupunguzia ile adha ya wewe kubweka, ya kuwa una hasira na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni mara nyingi ni supportive peke yake.
Mhm.
Yes.
Sasa tunashukuru sana kwa kutupatia elimu hiyo na kwa uzoefu ambao unao, nadhani mwamko wa watu ama uelewa wa watu hasa kuhusiana na masuala haya ya kujua nini cha kufanya, hasa watu ambao wanafuga mbwa, kujua ni muda gani wa kutoa chanjo na vitu kama hivyo. Unadhani kuna uelewa kiasi gani kwa watu kutokana na uzoefu wako ambao unao katika kushughulikia mambo kama haya?
Kwa muktasari wakati tunamalizia.
Kwa uchache sana.
Yes, okay, asante. Yes, uelewa kwa watu wengi wanaelewa kwamba kuna kichaa cha mbwa. Unajua ugonjwa unavyoua sana na uelewa pia watu huwa unaongezeka, lakini still tuna chance ya kuongeza uelewa watu, tutoe elimu kwa tutumie platform nyingi wa kutoa elimu, na hata sasa hivi tunapoendelea kuna kampeni za kuchanja mbwa katika maeneo mengi ndani ya nchi. Serikali imeshaweka mazingira rafiki kama hiyo. Kwa hiyo hii pia inaweza ikawa ni njia sahihi ya kusaidia watu kuuelewa zaidi kwenye jamii. Nataka niseme hivyo labda.
Sawa sawa, shukrani sana Dokta. Asante sana kwa kuungana nasi na kushukuru sana na kutakia maadhimisho mema na kila la heri pia katika kutoa huduma hizi.
Karibu sana na asante sana.
Shukrani sana. Naam, shukrani sana.
Shukran sana na karibu tena, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi katika Shajara leo, ikiwa ni siku ya kichaa cha mbwa, siku ambayo inalenga pia kuweza kujielimisha zaidi kuhusiana na hili. Tutarejea baada ya mapumziko.